Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Inshallah, katika kikao hiki tutaweza kuangazia mmoja maulama wetu anasema nini katika swala hili zima ambalo kwamba linahusiana na swala la shuuban. Maana tulisema katika aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Sasa waja'alnakum shu'uban. Hii shu'uban nini maana yake? Shu'uban insha Allah ndio tutakuwa wenye kuongea kuhusiana nayo, na waja'alnakum shu'uban wa qabaila, na ya pili ambayo kwamba tutaongea kuhusiana nayo ni qabaila, ambayo kwamba tutaongea kuhusiana nayo katika kikao hiki. Sasa anasema mwenye kitabu cha Tafsir Al-Amthal, anasema kad ikhtalafa al-mufassirun, yani mufassirun wana tafsiri wanatofautiana fi bayani al-farq, katika kubainisha utofauti baina shuubi, baina maana ya shuub na baina ya maana ya alqabail. Kwani wanatafsiri wanasema kilugha, wanasema ashuub ambaye kwamba ni jamu, ni wingi wa shaab. Shaab ni moja, lakini shuub ni nyingi. Sasa hili neno ndo anasema kuwa ni nini maana yake? Ni ataifa alkabira, ni kikundi kikubwa, minan nas, kikundi kikubwa cha watu. Ama kabila ni maana yake tunajua kabila yoyote ile. Sasa tutaweza kutaja maswala matatu au nukta tatu ambazo kwamba ameweza tumeona ni muhimu sana tuweze kuyaongea katika kikao hiki cha kupambanua na kubainisha tofauti ya kubainisha afwan maana ya shuub na maana ya qabail. Qabail ni wingi, mufrad yani umoja ni kabila. Anasema waqala ba'dhuhum, qala jama'atun, afwan, kuna watu ambao kama wamesema inna dairata sha'b, yani hakika ile circle na mduara circle ya sha'b ni nini? Ni ausa min dairati alqabila, yani sha'b circle yake ni kubwa kuliko circle ya kabila. Yani kwa hivyo inamaanisha kwamba katika natija hii kabila ni ndogo, ni sehemu katika sha'b, ni sehemu katika utaifa, mfano ni sehemu katika utaifa. Tunaona kwamba katika taifa inaweza beba kabila hii na ile na ile na ile. Kwa hivyo lakini bado yote hizo kabila zote zitakuwa chini ya utaifa. Kwa hivyo inamaanisha kwamba circle, mduara wa utaifa ni pana zaidi kuliko mduara wa nini, wa kabila. Kisha anaendelea kama huwa almaruf, kama vile inavyojulikana fil asri alhadir, kama vile inavyojulikana katika zama zetu hizi kwamba daira ile circle ya shab, circle ya utaifa ni kubwa zaidi kuliko circle ya kabila. Kabila inaweza patikana katika kijiji fulani, lakini kile kijiji bado inaweza kuwa chini ya utaifa, na kile kabila bado inaweza kuwa iko chini ya utaifa. Kabila fulani inaweza kuwa sehemu fulani, na hilo hilo kabila inaweza kuwa bado iko chini ya taifa. Kwa hivyo tunamaanisha kwamba inaweza patikana kabila zaidi ya 50 katika taifa moja, inaweza patikana kabila zaidi ya 100 katika taifa moja. Kwa hivyo inamaanisha kwamba taifa ni kubwa na ambaye kwamba inamezwa na kabila. Hiyo ni nukta ya kwanza. Afwan, tunaendelea anasema kwamba kama huwa almaruf fi al-asr al-hadir, kama vile inavyojulikana katika zama zetu hizi, an yutlaqa ash-sha'b, kwamba itumiwe neno la sha'b ala ahli al-watan al-wahid, kwa watu ambao kwamba wanaishi sehemu moja pasina kuangalia ni kabila fulani kabila fulani. Waqala ba'dhum, na wengine sasa, hii nukta pili. Waqala ba'dhum, na wengine wanasema kwamba kalima shuub, neno shuub ambaye kwamba tumesema ni wingi wa shaab, Ishara ni ishara ya nini? Ila tawaifil ajam, ni ishara ya vikundi mbalimbali ya watu wasiokuwa Waarabu, yani kwa lugha nyingine Waajemi. Alafu pia wa amma alqabail, na amma qabail fa ishara ila tawaif alarab, ni ishara ya kuonesha vikundi mbalimbali vya Waarabu. Kwa hivyo inamaanisha kwa hawa ambao kwamba wametafsiri aya hii, inamaanisha kwamba ikiwa tutaweza elezea aya hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulingana na tafsiri ya pili, anasema ya ayuhan nas, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban, yani tumewajalia ghaira al-arab wal arab, yani tumewajalia watu ambao kwamba ni wasiokuwa Waarabu na tumewajalia watu ambao kwamba sio Waarabu. Afwan, tumewajalia watu ambao kwamba sio Waarabu na tumewajalia watu ambao kwamba ni Waarabu kwenu nyinyi. Sasa hiyo ndo ishara ya pili au mufassiruna wa pili wanavyosema. Ya mwisho anasema wa akhiran, na ya mwisho nukta ya tatu, tuhifadhi nukta ya kwanza na nukta ya pili na nukta ya tatu hii. Anasema wa akhiran, na ya mwisho, fa inna ba'dahum, baadhi yao qal, yani baadhi yao ambao kwamba wanatafsiri Qur'an wanasema kutafsiri ni kuelezea Qur'ani. Kuna kabla tuendelee, kuna neno tarjuma na tafsir. Tarjuma ni kutoa Qur'ani katika lugha kwenda kwa lugha nyingine, lakini tafsiri ni kuelezea maana ya Qur'ani. Qur'ani inamaanisha nini kwa kutegemea vigezo vya kutafsiri. Kwa hivyo wanasema wa akhiran, na wa mwisho, fa inna ba'dahum qal, baadhi yao wanatafsiri wanasema kwamba bianna, ya kuwa ashuub, hii neno shuub ishara ila intisabi nnas, ina isheria ya watu kunasibiana na nini, ila almanatiq, kunasibiana na sehemu fulani, sehemu fulani ya kijiografia, watu ambao kama wanatoka sehemu fulani kijiografia. Wal qabail, na pia kabila ni ishara ya nini? Ni ishara ila intisabihim ila al-irq wa dam, ni inaashiria hawa watu wametoka katika ukoo fulani, hawa watu ni damu fulani. Ama tukisema shuub ni watu ambao kwamba wametoka katika mji fulani, watu ambao kwamba wametoka katika kijiji fulani. Sasa katika hizi tafsiri tatu anasema Sheikh Makarim Shirazi kuwa ile ambayo kwamba tunaweza itegemea ni hii ambayo kwamba inatumika, ni tafsiri ambayo kwamba inatumika sasa, ambayo kwamba ni tafsiri ya kwanza, ambayo kwamba tafsiri ya kwanza tumesema inna dairata shabi awsa min dairati alqabila kama huwa almaruf, yani circle ya shab ni kubwa zaidi kuliko circle ya kabila. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.